Anaondoka na mpira Allan Okello kwa Pacome Zouzoua. Zouzoua nakata mpira pembeni kule Israel Patrick Mwenda na mimina cross. Nani kunacheza kwa kichwa? Wow! Starboy Allan Okello anaandika chuma safi kabisa, mpira ulipitishwa pembeni, akanyosha kidole akielekeza weka hapa. Walinzi wa Prisons wamekatika. Anaruka Allan Okello, nyuma yake pia yupo Mudathir Yahya Bas ambaye ilikuwa ni option ya pili kama ingeshindikana kwa Starboy kufanya kitu. Ameondosha Morris Ojan Abuya, mpira mrefu ule kwa Zouzoua. Zouzoua ameujaza, nacheza kwa kichwa Mudathir Yahya. Hello, hello, hello. Hello haters. Hawa ni wananchi. Hii ni Young Africans. Anasema sasa basi, sasa imetosha, wanawachinja chinja. Tazama, Pacome aliupokea mpira akaunyanyua, akasetiwa Mudathir Yahya kutoka kwa Starboy Allan Okello. Tazama hii kama ambavyo alisetiwa yeye, na yeye kamsetia Mudathir Yahya, akanyosha kwa guu lake la kulia. Aliangalia tu engo nzuri ni ipi ya kuweka, hakutumia nguvu. Umepitisha mpira katika njia Zouzoua! Leo ni siku ya furaha kwa wananchi. Ulipitishwa mpira akaupokea Pacome Zouzoua, akapiga golikipa akakataa, lakini hata hivyo ilikuwa tayari kibendera kipo juu kwamba amekamatwa kwenye lokotea. Mbangula kwa Sengati Kelvin. Mwamuzi anasema ni changamoto ya kiungwana, kandanda iendelee. Pasi imepitishwa kwa Pacome Zouzoua. Pacome, Pacome Zouzoua! Na hiyo je? Hii sasa wanakwenda kushangilia wote. Fitness coach naye ameingia ndani. Waliupata mpira Yanga baada ya kupoka mpira ule. Wakasogea, Duke Abuya akaipitisha pasi kali kabisa. Akakutana nayo Pacome Zouzoua, naye akamzidi maarifa kwanza Mbisa kabla ya kumalizia. Alitaka kufanya kila kitu kwa usahihi zaidi. Hii hapa amedive katika nyasi na kwenda kuandika bao safi kabisa ambalo